Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, suila Hasanul Basri rahimahullah, aliulizwa siku moja mwanachuoni Hasanul Basri, Mwenyezi Mungu amraham, ya Aba Said, ewe babake Said, qaulullahi jalla wa ala, neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayosema, tupe Mwenyezi Mungu kutokamana na wake zetu na kizazi chetu au watoto wetu kiburudisho cha macho au kinachofurahisha macho, fi dunya wal akhirah. Ewe Hasanul Basri, kifurahisho hiki cha macho ni katika dunia na vile vile akhirah. Qala la, akasema hapana, bal fi dunya, bali kinachofurahisha macho kilichokusudiwa katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika dunia. Qila wama dhak, akaulizwa inakuwaje jambo hilo Hasanul Basri? Qala, akasema almu'minu yara zawjatahu, ni pale mu'min anapomuona mke wake, wa waladahu, na mtoto wake, yuti'una Allaha, wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamfanyia ibada Allah jalla fi ula. Hicho ndiyo kifurahisho ambacho kinachomfurahisha baba yule mwenye nyumba, ambapo anapomuona mke wake na kuwaona watoto wake wanamfanyia ibada Allah jalla fi ula, wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kwenye kitabu Zadul Masiri Libni al-Jauzi, utakwenda kuyapata maneno hayo. Ma ajmalaha min hayatin, ni maisha mazuri yaliyoje. An yara ar-rajulu zawjatahu, pindi anapomuona mume mke wake, wa auladahu, na kuwaona watoto wake, fi salahin wa falahin, wapo katika wema na wapo katika kufaulu. Wama ajmalaha, na ni uzuri ulioje, indama yaishu rajulu, pindi anapoishi mume, maa mraatin, pamoja na mke wake, afifatin muti'atin, mke ambaye anakuwa mwema na mke ambaye mwenye kumtii Allah jalla fi ulah. La yara minhum illa alhasana min alaf'al, haoni kutoka kwao isipokuwa anayaona matendo mema ambayo yanafanywa na mke wake na watoto wake. Wala yasma'u minhum illa aljamila min alaqwali, na wala hasikii kutoka kwa mke wake na watoto wake isipokuwa maneno yaliyokuwa mazuri. Fayaishu fi jannati dunya, mume wa aina hiyo ataishi katika pepo ya dunia, kabla an yajtamia bihim fi jannati al-akhirah, kabla haja kwenda jumuika na mke wake na watoto wake katika pepo ya siku ya mwisho.